Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, kumekucha, ni siku nyingine ambayo tunakutana pia katika mapambano ya hapa na pale kuhakikisha kwamba mkono unaenda kinywani. Kama una changamoto mbalimbali, ndugu yangu, naomba nikwambie usikonde, pambana nayo na muombe Mungu pia atakusaidia katika hilo. Naomba nichukue nafasi kwa moyo wa dhati kabisa kukuambia karibu ndugu yangu Gilly Bonny Online TV katika sehemu ya magazetini, tuweze kusikia kile ambacho kimechapishwa kwenye magazeti yetu ya Tanzania leo hii, ikiwa ni siku ya 26 ya mwezi wa pili 2019. Mimi naitwa Gilbert Boniface Gilly Bonny. Karibu. Gazeti Mwananchi nitaanza kulikamata mikononi mwangu. Habari kubwa kabisa ni ile isemayo mahakama da yakataa ombi la kumkamata Lissu. Mwanafunzi aliyetoweka Mbeya apatikana. Rekodi hii Lipuli Simba Patam. Biashara ya vitalu vya uwindaji ya doda. Serikali ya tafiti usafirishaji mabasi ya mwendo kasi. Tanzania yatumia shilingi bilioni 30 kuagiza maziwa kila mwaka. Alafu ujasiriamali. Makamu wa rais atoa maelekezo mapya vitambulisho vya machinga. Habari kwa kina ukurasa wa 7 kwenye gazeti hili. Waliofariki ajalini walifanya kazi kwa siku 192. Kimataifa, wagombea urais Nigeria, Senegal wajitangaza mapema. Gazeti hili ukurasa wa mwisho, kwa maana ya Mwananchi ukurasa wa mwisho linaandika wadau ngumi wapinga tamko la BMT. Rekodi hii Lipuli Simba Patam. Nikiachana na hilo nitakamata gazeti Jamvi la Habari. Habari kubwa ni ile isemayo mchezo mchafu, kigogo Acacia akwepa dhamana na kukimbilia Afrika Kusini. Alikuwa anatuhumiwa kwa rushwa ya shilingi bilioni 13.5. Afungua kesi mahakamani akiomba mahakama imsaidie asirudishwe. Aomba kuishi Afrika Kusini ili apone ugonjwa wa wasiwasi. Viwanda vyaipaisha Tanzania ubunifu duniani. Wanaume Arumeru wazikimbia familia kukwepa kukamatwa. Mapalala akumbusha alivyotoswa na Maalim mwaka 1994, asema alikuta kafu imesha kamilika kiuongozi. Upandaji miti usiwe barabarani pekee, Samia Suluhu. Mkurugenzi Yudati kuhojiwa na TAKUKURU. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika orodha ya washindi tuzo za Oscars. Uwanja wa Taifa kufungwa, Yanga Simba zatakiwa kutafuta viwanja. Gazeti hili linaandika Lipuli kutumia mbinu za Yanga kuwakabili Simba leo. Nipashe lenyewe linaandika Moi wafanya upasuaji mgumu kuondoa uvimbe kwenye ubongo. Mahakama ya Goma kumkamata Lissu. EWURA kuja na vituo tembezi vya mafuta. Mamlaka ya jitosa umeme kupatikana. PM aagiza waliowapa mimba wanafunzi wasakwe. Kisena Yudati kuhojiwa mahabusu. Tahadhari gonjwa la kimeta. Watu watano ng'ombe 21 wapoteza maisha. Wananchi waonywa ununuzi holela nyama. Habari kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Habari picha hapa inaonekana Tundu Lissu hapo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti linaandika De Gea Sokija waweka rekodi EPL. Zahera Zam ya Alliance FC. Matapeli wavamia Simba ni kutokana na mamilioni ya watu sasa kuitaka ATMCA akili yote kituo kinachofuata. Gazeti Mtanzania Fikra Kinifu leo Jumanne linaandika Kanisa Katoliki latoa tamko zito kulaani mauaji ya watoto. Majaliwa atangaza msako wanaowapa mimba wanafunzi. Mahakama yakataa kutoa amri kukamatwa Lissu. Samia aagiza kuundwa mfuko wa mazingira. Bella haidi kutoa show ya kibabe. Hili ni gazeti Tanzania Fikra Kinifu ukurasa wa mwisho. Ligi kuu bara leo, Simba Lipuli hapatakalika. Okay, gazeti Tanzania Daima sauti ya watu linaandika mgomo wa nyama watikisa Mwanza. Kisena wenzake kuhojiwa TAKUKURU. Hatima ya Halima Mdee polisi leo. Serikali Yahaha kumnasa Lissu. Mahakama ya Goma kutoa hati wadhamini wake wabanwa. Waliowapa mimba wanafunzi Kusakwa nyumba kwa nyumba. Gazeti hili linaonyesha habari picha Tundu Lissu hapo akiwa namna hiyo. Alafu gazeti ukurasa wa mwisho ili Tanzania Daima, Harmonize apata kigugumizi kumtaja mpenzi wake, Yanga ya rejea da yaivutia kasi Alliance, watateseka Lipuli Simba watateseka, Arusha wahimizwa kuchangamkia namba Kilimanjaro Marathon. Habari kwa kina ukurasa wa Marathon 2019 ndio. Habari kwa kina ukurasa wa 19 nadhani. Gazeti Jamhuri linaandika wafuja mamilioni, mkuu wa wilaya alianzisha mradi hatari, mwekezaji aandaliwa ekari 840 kwa milioni 200, wagawana fedha za maendeleo, wafoji nyaraka, DC dasi watendaji walipwe posho bila kazi. Walipwa DC dasi watendaji walipwa posho bila kazi. Wapigaji hatari wadakwa ATCL. Habari kwa kina ukurasa wa 3 gazeti hili la Jamhuri. Utoroshwaji madini Arusha mapya yaibuka, waliofuja KNCU hawatapona, waziri mkuu. Wananchi waitunishia serikali msuli, jinsi ya kuanzisha biashara Tanzania, kila kitu kiko hapo pia. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Masudi Kipanya nilikotoka, Simba inanuka viporo, inakula Simba inakula viporo. Inanuka imenitokea wapi? Simba inakula viporo. Okay, gazeti la Jiji linaandika vifo watumishi Wizara ya Ardhi, vilio majonzi simazi vya tawala wakiagwa, mahakama ya waonya wadhamini kesi ya Lissu, mhandisi wa maji Kaliua atumbuliwa kwa uzembe, Ruge bila wewe game haina mzuka kaka Majizo. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika mvua ya inyima moshi kuiona Serengeti Boys, Lipuli FC wajigamba kuwanyuka Simba leo. Hasa itapendeza kama tukiangalia walau magazeti ya kimichezo na burudani. Nikianza kulikamata gazeti Mwana Sport mikononi mwangu linaandika siri za kindoki za vuja Yanga, Athens mchawi wake ni huyu bosi Simba afunguka moto ndio umeanza. Vita nyingine Msimbazi, namuona Meddie Kagere, Emmanuel Okwi na John Bocco leo mpira unapigwa na Lipuli kati ya Simba na Lipuli. Mpango wa Pogba Juve kitanzini, Simba Lipuli kuna mtu analizwa ujue. Mwariri umetisha. Kesho Jumatano Chelsea na Spurs. Okay, cheka sasa afichua siri chote cha kuhama nchi. Okay. Gazeti hili linaandika wachezaji wa Yanga na viongozi wakiwa kwenye kaburi la Urungu jana. Inaonekana hapo Ibrahim Hajib Kadabra, captain huyu wa Yanga. Haya. Gazeti Mwanaspoti ukurasa wake wa mwisho linaandika fedheha balaa la mkuta Arrizabalaga, ashambuliwa kila kona. Okay. Alafu Rais PSG atia ngumu masta wake kuhama. Gazeti jingine hapa la kukamata ni Bingwa, habari kubwa linaandika Simba Lipuli msitu zoe, Athens kushusha mzigo mzima Samora, Kagere Okwi Boko ndani, Matola awataka wana Msimbazi wajiandae kisaikolojia, Yondani amjaza upepo Boban, wawili hao waungana kuwaziba midomo wanaoibeza Yanga, watamba kuanza kukinukisha dhidi ya Alliance. Haya, gazeti hili kwenye ukurasa wa mwisho linaandika oya uko wapi we bingwa? Solari Real Madrid hatukati tamaa, hao Man U wangeweza kucheza bila De Gea. Wanazuga mashabiki Chelsea wawajia juu, Sarri Kepa wadai kuna bifu kali. Okay, huko Bundesliga kumenoga kinoma noma. Gazeti jingine la kumaliza nalo hapa ni laitwa Uswazi Ukweli. Wanaandika mtoto wa mbunge amlaza mama yake ndiyo mtoto maskini, mtoto wa mbunge amliza mama yake, anika mapito mazito ya mwanae ya kutoa machozi. Alafu Jamhuri yaomba hati kumkamata Lissu. Okay, gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika hatimaye hofu hatari barabarani zaondolewa, babu alia apewe mke mkutanoni, kuagwa miili 9 ya maafisa ardhi simanzi, machozi yaloanisha eneo la kuaga, inauma sana. Mungu aweke mahala pema ise, walifariki hao kwa ajali Morogoro kule. Mungu aweke mahala pema peponi. Kwa niaba nasema amen.
Tunafika tamati ya sehemu ya magazetini leo hapa Gilly Bonny Online TV. Kikubwa cha kusema ni kwamba asante kwa kuwa mwanafamilia, na kama bado hujawa mwanafamilia, unachotakiwa kufanya ni rahisi sana. Kisha una subscribe Gilly Bonny Online TV kwenye sehemu ya kusubscribe hapo, alafu vile vile kisha unabofya kengele ya notification, lakini una like na kucomment taarifa mbalimbali ambazo huwa tunaziweka ikiwamo hii ya magazetini. La ziada sina, nakushukuru sana muungwana, asante kwa kuwa nasi. Mungu akubariki popote pale ulipo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.